Nazo. Kwa hiyo lazima sasa akampe utulivu pale Maema Juan Mata. Lazima akampe utulivu sasa.
Huyo Maema Miraji mbona bado? Miraji ushamuongeza mtu kwenye kikosi hatujamuona.
Ile mechi ya dabi watu walilaumu kwa nini Yusuf Kagoma kafanywa sabu. Jamani, mmemwona Yusuf Kagoma alivyotoka nje? Tanki ilivyokuwa inapumua.
Alilala kabisa akasema mimi siwezi
Mtu alilala, mtu anachoka hoi. Yaani ndio kidogo nitawaamini kwa msimu ambao unaofuata.
kidogo. Yaani sio ile kivi.
Mimi sina hofu juu na sajili za Simba. Na hata ukiniona sehemu naisifia timu yangu, sina hofu, namaanisha tubebe.
Unamaanisha? Imani hiyo itachelewa Miraji.
Basi kama itachelewa acha mimi nibaki na imani yangu.
Hiyo imani itachelewa. Hiyo imani yako itachelewa.
Acha imani kuwa naye. Hata mimi hapa kama ningekuwa ndo Mohamed Dewji, mimi Aucho ningemsajili Simba.
Hey, wewe Miraji.
Yanga tu. Hata bodi ya ligi na TFF wanatakiwa wampe tuzo ya heshima Khalid Aucho.
Kwa nini?
Lakini wote wanakupa kitu.
Miraji wewe bado kama nani na nani? Kama
Kwanza mimi Ateba. Hata pre-season sijui kama Chama aliomba kurudi Simba tena. Chama aliomba kwa utulivu zaidi, yeye alikopo tayari mshahara wake ulipo ule. Viungo ambao ni wachache sana wanaofanya vizuri kwenye misimu takriban 4-5. Wengine wanaingia na kutoka, lakini Khalid Aucho toka mia pale Simba.
wanatoka. Yule ndio Fabrice Ngoma mpya.
Sijui unanielewa. Yule ndo Fabrice Ngoma mpya ambaye mwenye sifa mbili. Anaweza Chagamba hii meza, kuna baadhi ya viongozi wa Simba wanapata faida kubwa sana Simba inapofanya vibaya. Amini. Nisikilize mimi ninachokwambia.
Karibu Finest, karibu Touchline, mahali pekee ambako mimi na mara moja tunazungumza stori kubwa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wetu wa kimichezo nchini Tanzania, huku tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa kazi yao kubwa ni kukupa bima ambayo ni thabiti kwa ajili yako ama kile ambacho wewe unakifanya, huku wakikupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia wanakupa bima kwa ajili ya makazi. Hapa nikimaanisha ile nyumba yako pia inahitaji bima. Bima pia kwa ajili ya biashara inapatikana MGen, bila kusahau kwamba bima ya ujenzi ama nyie mnaita bima kwa ajili ya ukandarasi inapatikana MGen, ambao hawa wanapatikana Victoria Place barabara Bagamoyo, floor namba 1. Hapo ni makao makuu yao jijini Dar es Salaam. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na ukata bima yako, wakati mimi na Miraji bado tunazungumzia kile ambacho kimetuweka mbele yako. Lakini vile vile usisahau kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa wakupewe bima ndani ya masaa 24, muda ambao wewe utakuwa unauhitaji, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, muda wowote mawakala wa MGen wako active muda wote kusubiri wewe ukate bima kutoka kwao. Lakini pia tuko na Kauga Kanzu Classic, na habari njema kutoka Kauga Kanzu Classic ni kwamba sasa hivi tunasafisha duka. Miraji, tunaelewa maana kusafisha duka?
Ya, naelewa mwanangu.
Yaani kwamba mzigo uliopo bosi anahitaji uende kwenye jamii aingize stock nyingine.
Hiyo zaidi ya kitonga hiyo.
Hiyo zaidi ya kitonga, yani kwa pesa ile ile ya kanzu ambayo ulikuwa unaona inauzwa, sasa hivi unapata hizi mbili. Na ili kukuletea kile ambacho wewe kinakufaa zaidi, sisi tunataka twende dukani afu tutakwambia kwamba ni kipi na kipi ambacho kinapatikana pale. Lakini kwa taarifa nyepesi ni kwamba Kauga Kanzu Classic wanasafisha duka, na sio Ilala peke yake, pale mtaa Tanga na Arusha ambao makao makuu yao yaliyopo hapa jijini Dar es Salaam, mpaka Dodoma pale Masjid ya Rafi pamoja na Raha Leo, pia ofa hiyo utaipata. Tunasafisha duka. Miraji, leo ndo ile siku ambayo tuliwatangazia watu ya kwamba ni mwisho wa kukusanya michango yetu kama familia moja ya Finest kwenda kuwatembelea watoto yatima.
Oyo. Ndio.
Bila shaka unao la kuzungumza.
Kikubwa ni kuwashukuru familia kwa wale waliojaliwa kutoa mchango.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, na awajalie mwisho mwema, awajalie kipato kikubwa zaidi ya hiki walichokitoa.
Ndio. Ndio.
Na wale wasiofanikiwa, Mwenyezi Mungu vile vile awafanyie wepesi. Walikuwa na nia ya kutoa, ila mipango haikuwa vizuri, monia wameonesha.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awajalie kipato, awajalie mwisho mwema, awajalie afya njema.
Kabisa.
Ushanelewa. Na kitu kingine, nawashukuru sana familia, tunakuwa pamoja kwenye shida na raha. Tunashirikiana kwenye mambo kama ya kijamii. Hiki ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatusisitiza sana tuwe pamoja. Kwa hiyo kitu kingine cha kusisitiza, siku ya tukio tarehe 10 mwezi wa 8 25, tuwe pamoja.
Mwezi wa 8 ndio.
Pamoja tutatoka pale stesheni majira saa 4, lakini tunatakiwa mpaka saa 3 asubuhi tuwe tushakusanyika, kwa sababu kwenye safari yetu tutapitia Mbagala rangi tatu, kuna baadhi ya mahitaji tutachukua pale, ushanielewa.
Ndio. Tuwe tumeshakusanyika tayari. Ndio.
Kwa hiyo tutapotoka mapema, kuna muda tutapata wa kufanya mahitaji yetu, maona, kwa utulivu zaidi.
Ndio.
Tukishatoka hapo, tutaelekea katika eneo letu la tukio ni Kitonga. Kwa mtu yoyote atakayekuja kwa usafiri wake binafsi, akifika Kitonga, akifika tu pale Kitonga kuna kituo kimoja panaitwa kwa Jongo.
Kwa Jongo ndio.
Ehe, aulize kwa Jongo wapi, ataelekezwa kwa Jongo ni hapo mbele.
Tutakutana hapo.
Ehe, akishafika kwa Jongo, kama anataka kutangulia au kutusubiri, aulize tena, na aulize ya kituo cha watoto yatima, kwa sababu kipo kwa ndani, ataambiwa njia hii hapo. Maona we nyosha moja kwa moja tu. Atanyosha moja kwa moja au awasiliane na sisi kama kafika pale.
Tukutane hapo hapo
Ehe, tukutane hapo au tutampa namba ya wenyeji wa kule.
ya watu watakaompokea.
Ehe, watamwelekeza zaidi na watampokea. Na tukishafika kule vile vile tutakuwa na chakula cha mchana.
Ambacho tutakula wote sisi na wale.
Tutakula wote sisi na wale. Na huo usafiri ambao tutatoka nao stesheni na tutarudi nao huo huo stesheni. Kwa hiyo tulipokusanyikia ndo tutarudia pale pale.
Tulipokusanyikia ndiko ambako tutasambaratikia hapo hapo. Ndio.
Ehe, kwa hiyo tutaenda kule kuwaona ndugu zetu. Tutawapelekea kile ambacho Mwenyezi Mungu alichotujalia. Tutapiga nao story, maona, nao wapate faraja. Kwa sababu ukija kuangalia Bwana Chagamba, mazingira wanaoishi ndugu zetu tofauti na mazingira tunaoishi sisi.
Kabisa kabisa.
Ushanielewa? Wao hawaishi mazingira rafiki. Sisi tunaishi mazingira rafiki. Maona wao wanakusanyika sehemu moja, unaweza ukatafsiri kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo lazima tusogee, tuambie jamani, tupo pamoja. Tupo pamoja nyinyi, maona, na sisi ni baba mmoja, maona, mama mmoja. Ehe, kwa hiyo tutakuwa tunakuja kukusalimieni, maona, chochote kidogo tunachokipata tutakuleteeni.
Yaani kwamba sio safari yetu ya mwisho itakuwa tarehe 10, bado tutatakiwa kwenda.
Hapana, hapana, tutakuwa tunakwenda kama familia. Kuna familia wengine watatuagiza, tutakuwa tunapeleka hivyo hivyo, kwa sababu hii tukio tunavyofanyaga, yani tunalifanya hivi, yani kwa mwaka ni kituo kimoja. Kwa hiyo ikishatokea emergency nyingine yoyote tunarudi pale pale.
Tutaenda pale pale mpaka awamu itakapokuwa imetamatika.
Ehe, mpaka awamu itapokuwa imeisha.
Labda tu
Ehe, kwa hiyo awamu inayofuata mbona ndo tutachagua kituo kingine. Na hata ukija kuangalia kile kituo tulichoenda Chanika, tulikuwa nao pamoja mpaka awamu hii ilipofika.
na hicho itakuwa ni Mpaka hivi leo tunavyozungumza.
Mpaka hivi leo tupo nao pamoja.
Na niseme mimi kitu kimoja kwamba katika vitu ambavyo mimi huwa vinanifurahisha zaidi ni kwamba haya ndio matukio ambayo hatuendi kumzungumzia Yanga, hatuendi kumzungumzia Simba. Tunakutana wote kama watu ambao ni familia moja. Hayahusishi Simba, hayahusishi watu wa Yanga, yanatuhusisha sisi wote. Na mimi Raji nimepata ndugu wengi sana kupitia hili jambo. Jana nilikuwa naongea na ndugu yangu Lustic Chegefu kutoka pale Fuoni Zanzibar.
Ndio.
Ukimsikiliza tu yule bwana, unajua kabisa kwamba ni mwanafamilia wa namna gani. Yaani ukimsikiliza unajua kabisa kwamba huyu bwana ndo watu ambao sisi tunawahitaji kwa asilimia kubwa, na hatuna uwezo wa kutoa shukrani kwa kila mmoja. Ni wengi, ni wengi, ni wengi mno ambao wamejitolea. Na kwa hivi sasa ni kweli kwamba tutakuwa tumefunga mchango, lakini tuko katika kipindi cha kukusanya ile mizigo ambayo tuliambiwa tukaikusanya sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo utajiuliza kwa nini tarehe 10 ni mbali sana, kwa nini tusingefanya labda Jumapili hapa ama Jumamosi? Ni kwa sababu tunahitaji kuchukua muda wa kukusanya vitu ambavyo tumeahidiwa, maana kuna watu wengi wameahidi vitu. Miraji, tufunge kwa hiyo.
Yeah. Ndio hivyo, ndio hivyo. Kwa hiyo leo ndo mwisho wa mchango. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye hajajaliwa, siku bado zipo. Kwa hiyo kama atatoa tarehe 1, atatoa tarehe 2, atatoa tarehe 3. Lakini target yetu sisi tuliweka mwisho tarehe 31.
Ili tujue kilichopo.
Ndio leo. Lakini siku bado zipo. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye atajaliwa hapa kati, sisi tunapokea. Tunapokea, lakini tumeweka kwa hii tarehe hapa kati tufanye maandalizi.
Sawa sawa.
Tununue hiki, tukachukue hiki, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Sijui unanielewa. Lakini siku bado zipo. Kama mtu ana mchango wake tarehe 5, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, sio mbaya, kwa sababu hata kama kitutumia sisi pesa, kama mizigo itakuwa imekamilika, na sisi tutapeleka pesa, kwa sababu wao wanapokea kila kitu pale ambacho chenye matumizi maona ya kijamii.
Na tunawakumbusha kwamba hauzuiliwi kuja na kitu chako kutoka nyumbani tukaenda nacho moja kwa moja siku ya tarehe 10.
Yeah.
Yaani kama unacho kutoka nyumbani unaruhusiwa kukibeba ukaja nacho Twende nacho kule, hatukuzuii. Hatukuzuii. Tukumbuke ya kwamba tunachokifanya ni kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii chochote kile, chochote ambacho unahisi kina matumizi ya kawaida kwa mwanadamu, wale watoto pia wanakihitaji. Shukran sana familia. Nafikiri wengi tutakutana nao hiyo tarehe 10 na wengi na mengi tutayazungumza hiyo tarehe 10. Miraji, jana bila shaka yule ndo Caicedo Alassane Kante, si ndio?
Ndo yule Kante Caicedo.
Ndio yule
Yule Chagamba ana sifa mbili.
Mbili.
Sifa ya kwanza anaweza kuzuia.
Anaweza kuzuia.
Sifa ya pili anaweza kuchezesha.
Anaweza kuchezesha.
Yule ndo mchezaji ambaye tulikuwa tuna kiu naye sana kwenye timu yetu ya Simba.
Nambari 6. Nambari 8.
Yule nambari 8 yule atacheza juu.
Haya.
Chini
Nimesikia kwamba anaweza kacheza hata 6.
6 anaweza akacheza, anacheza 6, ya anacheza namba 5, anacheza namba 4, lakini nambari 8 ndio namba yake ambayo ataenda kuitumia pale Simba.
Lakini kwa kuwekezwa pale. Yule ndio Fabrice Ngoma mpya.
Sijui unanielewa. Yule ndio Fabrice Ngoma mpya ambaye mwenye sifa mbili. Anaweza kuzuia kwa utulivu, anaweza kushambulia kwa utulivu. Na sisi ndo wachezaji ambao tulikuwa tuna kiu nao kwa kipindi hiki cha kati. Fabrice Ngoma tulikuwa tunaona ni mchezaji ambaye anahitaji sana umkabie.
Ndio. Yani usaidizi mwingi.
Umeona? Na hata pale kati pakiwa kuna bato kubwa sana la nguvu, Fabrice Ngoma tayari umri ushaenda. Ushanelewa, akili inataka mwili hautaki. Ushanelewa, lakini ukija kumwangalia Caicedo Kante ni mchezaji ambaye vitu hivyo vyote viwili anavyo.
Anakupa.
Ushanelewa. Sasa kabla hujamfikia Yusuf Kagoma, yeye tayari kashanusa hatari. Kutokea kushoto, kutokea kulia, kutokea kati, lazima uanze na yeye kwanza. Alafu kwa utulivu tu na kwa amani.
Ndio.
Ushanelewa. Na Yusuf Kagoma kipindi ambacho anaanza mashambulizi yake, lazima mpira kwanza ufike kwake yeye.
Kwamba bwana wewe nenda, mimi nitabaki hapa.
Sasa yeye ndio atakuwa anajua kabisa Chagamba, wewe unatakiwa ukimbie umbali gani? Chagamba, wewe unatakiwa ukimbie, umeona?
Nikuletee mali.
Kwenye engo gani, kama kushoto au kulia. Mimi ndo nitakupelekea mali hapo. Na yeye ndio anajua kabisa timu iende kwa spidi gani. Tushambulie kwa spidi zaidi au tushambulie kwa utaratibu.
Weka niweke ile.
Yeye ndo kazi yake.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo ndio mchezaji ambaye ataenda kutumika kwenye maeneo mengi sana. Ushanielewa? Atatumika kushoto, atatumika kulia. Atatumika kushoto kwenye kukaba, atatumika kushoto kwenye kushambulia. Atatumika kulia kwenye kukaba, atatumika kulia kwenye kushambulia.
Kwa hiyo mashavu yote anatembea.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo lazima awe na tanki la kutosha. Umeona, ukiangalia umri unaruhusu, uzoefu unaruhusu. Umeona, na sifa hizo zote anazo. Kwa hiyo lazima sasa akampe utulivu pale Maema, Juan Mata. Lazima akampe utulivu sasa.
Huyo Maema Miraji mbona bado? Miraji ushamuongeza mtu kwenye kikosi hatujamuona.
Hakika. Tata na majungu huyu.
Yaani Miraji Maema ushamweka kwenye line up. Maema yuko kwenye line up.
Uhakika.
Uhakika.
Sasa yeye ndo atajua kabisa Maema akimbie kwa spidi gani.
Mpanzu atembee kwenda mpaka wapi?
Mpanzu umeona aingie kushoto au aingie kulia. Ye Kante ndo ataruhusu. Sijui unanielewa Chagamba. Ye Kante ndo ataruhusu. Ushansoma Jonathan Sowah. Umeona hii pasi na upiga moja kwa moja ni yako. Umeona hii sio ya Kibisa wala sio ya Jean Charles Ahoua.
Ya Jean Charles Hii ya kwako.
Hii yako wewe. Kwa sababu anaweza kupiga mipira mirefu, anaweza kupiga mipira mifupi. Anaweza kushambulia kwa spidi, anaweza kukaba kwa spidi. Sijui unanielewa? Yaani staili zote anazo. Kwa hiyo Chagamba, huyu ndio mchezaji sisi tulikuwa tunamtaka katika eneo la pale la kati kwenda kusaidiana na Yusuf Kagoma, kwenda kumpunguzia majukumu Yusuf Kagoma.
Namba 8 huyo.
Tulikuwa tunaona, umeona? Tulikuwa tunaona Fabrice Ngoma, umeona, akiwa hana msaada wa kutokea pembeni, aidha kwa Kibu Dennis, umeona, au kwa Mpanzu kuingia ndani kwenda kumkabia Fabrice Ngoma. Wakibaki wawili, tulikuwa tunaona mzigo na ubaki nao Yusuf Kagoma kichwani. Ulikuwa mkubwa mno. Kwa sababu gani? Fabrice Ngoma alikuwa hawezi kunusa hatari, na hata kinusa hatari akienda kwake sio salama.
Anaondoka na njano, kashamvuta mtu, yuko naye chini.
Au kashapitwa kabisa. Ushanielewa? Kwa hiyo Yusuf Kagoma alikuwa na mzigo mkubwa sana, ndio maana ukija kuangalia hata ile mechi ya dabi watu walilaumu kwa nini Yusuf Kagoma kafanywa sabu.
Anasoma jezi.
Jamani, mmemwona Yusuf Kagoma alivyotoka nje? Tanki ilivyokuwa inapumua.
Alilala kabisa kabisa.
Mtu alilala, mtu anachoka hoi.
Mimi siwezi kukaa.
Kwa sababu gani? Mtu ambaye anakupo naye juu hana msaada pale timu inaposhambuliwa. Ushanielewa? Ndio maana ukija kuangalia kwenye upande wa Yanga Ukimwangalia Khalid Aucho jinsi alivyokuwa anavyocheza na Mudathiri au Abuye, ushasoma, walikuwa wanaweza kumrahisishia kazi. Mudathiri ana asili ya kukaba, Abuye ana asili ya kukaba.
Ndio.
Kwa hiyo Khalid Aucho yeye alikuwa anafanya matumizi madogo sana kwenye kukaba.
Mpaka wapite wote wawili hao.
Ndio maana kwa umri wake alikuwa anaweza kucheza back to back kwenye mechi ngumu, kwa sababu vijana waliokuwa nao mbele wanaweza kutimiza majukumu kwa usalama.
Wapiga kazi.
Sijui unanielewa Chagamba. Sasa kitu hiko sisi ndio tulikuwa tunakikosa. Ndio maana Yusuf Kagoma kuna baadhi ya mechi zilikuwa zinampalia mpaka unasema da, Kagoma leo vipi? Sio Kagoma leo vipi?
Mbona kama ni mchezaji asiyemaliza dakika 90?
Huu ni mchezo wa mpira. Ndio maana mpo 11, manake mnacheza kwa kusaidiana. Kagoma yupo na nani pale juu? Yupo na Fabrice Ngoma, si ndio? Kibu kashakataa, Mpanzu kashakataa. Hawa wawili hawatakiwi kukataa kwa sababu ndio eneo lao hawa. Hawa ndio utumbo wa mpira. Sijui unanielewa. Hawa ndio utumbo wa mpira.
Utumbo wenyewe.
Kwa hiyo hawa ndio wanajua kabisa timu izuie vipi, hawa ndio wanajua timu inashambulia vipi. Ushanielewa? Sasa Fabrice Ngoma yeye anasubiri kushambulia tu. Kwenye kuzuia butu.
Yaani mumtafutie mumpe.
Ya, sasa Yusuf Kagoma ndo akipata mpira ndo aanze sasa kusogea. Kumsogelea karibu Fabrice Ngoma kwa sababu yupo juu. Umeona?
Hajarudi chini.
Hawezi kupiga pasi ndefu kwenye mechi kubwa, ni hatari, lazima msogeleane. Umpe mzako mpira kwenye usalama. Akishapewa mpira ndo akisogea juu ndo kasogea juu zaidi. Sasa tukishambuliwa na mkuta Shimoni yupo peke yake. Kwa hiyo sasa zile tanki zilikuwa zinachoka zaidi ya kuchoka. Sasa akaenda kuongezewa Kante Caicedo. Ushanelewa, ambaye anaenda kufanya majukumu haya.
Mawili.
Cha kwanza kwenda kumhakikishia Yusuf Kagoma, kwenda kumpunguzia majukumu.
Uko salama. Ndio.
Kama Yusuf Kagoma ulikuwa unatumia tanki 100%, tanki yako sasa hivi unaenda kutumia 30%. Maana yake 70 unaenda kuitunza kwa mechi inayofuata. Maona mimi tanki yangu natakiwa niitumie 70%. Ushansoma, maana yake 40 kwenye kukaba, 30 kwenye kushambulia. Umeona, na tukiongeza zako tunakuja kupata 100.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo sasa tukishapata 100 hapa kati tupo salama.
Miraji, kuna jambo hapa bado mimi najiuliza. Jana kuna taarifa nimeziona, lakini leo kuna taarifa pia nimeona asubuhi. Kwanza nianze kuuliza. Unahisi bado kuna mchezaji unatamani aagwe? Maana wa kuingia najua hawajaisha. Unahisi kuna mchezaji ambaye unatamani aagwe na timu yako? Yaani bwana huyu mbona mpaka leo bado yupo?
Bado hapo, hata jana msemaji kathibitisha. Ukisikiliza interview aliyofanya jana ya Port asubuhi, kipindi ambacho anaisindikiza timu, bado hapo kathibitisha yenyewe, kathibitisha mwenyewe msemaji.
Mimi sasa Miraji nataka nisikie kwako wewe.
Bado hapo. Mimi bado wapo wengi.
Wapo wengi?
Mimi bado wapo wengi.
Kama wangapi?
Yaani mimi kujazana timu ya wachezaji 28 afu wengine hawana faida. Bora tubaki 22, lakini wote wanakupa kitu.
Miraji wewe bado kama nani na nani? Kama
Kwanza mimi Ateba hata pre-season sijui kama angefika, kama mimi kama ningekuwa napitisha panga.
Ateba asingefika pre-season.
Mimi asingefika.
Kwa kifupi ni kwamba kichwani mwako Miraji unajiuliza kwamba Ateba asubiri nini?
Ateba mimi asingefika, umeona Mutale asingefika. Sawa wakaonyesha, lakini tunajua jinsi alivyopokelewa na msumari aliopigwa ni mzito. Tutachelewa sana kuuchomoa ule msumari. Na sasa hivi sisi tunataka mchezaji awe kama chumvi kwenye maji.
Ukiweka
Ukiweka tu alete. Sijui unanielewa. Alafu kuja kuangalia yule mchezaji wa kigeni. Umeona gharama kubwa kwenye matumizi, mishahara, alafu kama kuna kitu ambacho anatakiwa akupe kwa muda sahihi afu akupi, inauma afu inakela.
Hiyo inauma kweli.
Sijui unanielewa.
Mchezaji wa kigeni.
Kwa hiyo mimi hata Mutale ni mchezaji ambaye namrespect, hata watu ambao waliomleta siwadai, wamemleta mchezaji ambaye sahihi, alikuwa tayari, ila tunajua nini kilichomkuta.
Na alikuwa tayari.
Kwa hiyo kwanza yule alitakiwa tuache.
Kwa hao wawili wewe mpaka sasa hivi kwa nini bado hapo?
Hao wa kigeni, mimi mpaka sasa hivi najiuliza kwa nini bado wapo. Che Malone Fondoh nimefurahi kuondoka.
Tena kwa kuuzwa.
Kwa kuuzwa nimefurahi, timu imepata. Hata kidogo lakini imepata. Alhamdulillah tunashukuru. Sijui unanielewa bwana Chagamba. Ya, na kuna wengine hapa ndani. Wapo ndani hapa.
Kama mjomba wako yule.
Hapa ndani sasa ukiwataja majina hapa wanakukunjia.
Hapa ndo pagumu. Hapa ndo pagumu. Mimi naomba nimwache Miraji asiwataje majina wa hapa, yani wazao wasaje majina. Miraji, kuna tetesi zinasema ya kwamba kocha wako Fadlu kuna mchezaji alimuhitaji beki wa kushoto kutoka timu fulani, kutoka Namungo tuseme tu, lakini baadaye aliyekuja kumkuta kambini anatokea Coast wa upande ule ule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule aliyemhitaji kutoka Namungo hajaletewa, akaletewa Coast. Yaani na afu nasikia sasa wenyewe wanavyosema, chumvi wameongeza kwamba kocha yuko tayari kutoa pesa yake mfukoni akamchukua yule yule wa Namungo anayemtaka.
Hizi umezipata bila shaka.
Nimezipata na dogo ataondoka.
Anaondoka.
Ataondoka, ya, ataondoka. Ya.
Kwa hiyo ili
Alfajiri ya leo. Leo si Alhamisi. Alfajiri ya Alhamisi kwa mke Jumaa.
Kuamkia Ijumaa.
Na dogo yupo safarini.
Yuko safarini.
Jambo lishaisha, lishakaa sawa.
Haya bwana, mlikuwa mnasema sijui Fadlu anasajiliwa sijui nani.
Si unajua viongozi wetu, ndio maana Chagamba mimi siku zote umeona naongea kuhusu viongozi wangu. Mimi viongozi wa Simba sitowaamini mpaka vitu hivi vifanyike.
Vitatu. Kimeongezeka kimoja.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Cha kwanza wamwache kocha awe free.
Cha kwanza hicho.
Cha pili tumfunge Yanga. Sijui unanielewa? Tumfunge Yanga.
Ndio.
Cha tatu kinaendana vitu viwili kwa kiki, tuchukue CRDB na NBC.
Ndani ya kimoja. Hapo ndo utawaamini.
Ya hapo mimi viongozi wa Simba so moja kwa moja, yani ndio kidogo nitawaamini kwa msimu ambao unaofuata.
Kidogo.
Ya.
Yaani sio ile kivi.
Ya, mimi sina hofu juu na sajili za Simba. Na hata ukiniona sehemu naisifia timu yangu, sina hofu.
Unamaanisha.
Namaanisha sina hofu. Na sajili za Simba sina hofu. Hata mwaka jana sikuwa na hofu na baadhi za sajili za Simba. Na unaona kuna zingine zimetulipa pakubwa tu. Umeona wakina Pini Pini Kamara, wakina Braza Kiamza, wakina Jean Charles Ahoua, pakubwa tu, wakina Dese, wakina Kagoma.
Sana sana. Ndio. Akina Kagoma.
Sina hofu. Mimi nina hofu na viongozi wa Simba.
Wao kama wao.
Kama wao, ushanelewa kwenye kuilinda timu, umeona, na timu inapoelekea mwisho wa msimu kwenda kumaliza ligi. Chagamba, hii meza kuna baadhi ya viongozi wa Simba wanapata faida kubwa sana Simba inapofanya vibaya. Amini. Nisikilize mimi ninachokwambia, hilo jambo nimelifanyia utafiti.
Miraji, viongozi wa Simba wana
Wana Chagamba, usinajua kama maisha ni nafsi eh?
Naelewa.
Wanapata faida kubwa sana Simba inapofanya vibaya kuliko Simba ikija kufanya vizuri.
Na ni viongozi wa Simba.
Yaani Simba ikifanya vizuri, viongozi wanaopata faida ni wachache kuliko Simba ikifanya vibaya wanaopata faida ni wengi. Ndio maana hawataki kumwachia kocha kwenye sajili zake zilokuwa salama. Kwa sababu wachezaji wote wanaotaka kocha tunawaona. Yaani wewe sasa hivi ukimtaka Faisali useme hapana.
Yaani kwamba kocha anataka wachezaji ambao
Chagamba yule dogo ana Mungu, wewe mwenyewe unajua, mimi nishe kumuongeleaga.
namkumbuka.
Umeona tumemuona.
Naikumbuka ile.
Ushanielewa? Sasa unapozungumzia wachezaji wazao waliofanya vizuri, mmoja wapo ni yule akiwemo.
Akiwemo
Sasa kama unamchukua na kuja kumleta unyamani ni sahihi, kama kufeli atafeli labda unyamani tutamuonyesha kidole kama yeye.
yeye kama yeye.
Wewe dogo vipi? Au tayari ushanunua baluni tayari tena mdogo wangu mbona umemaliza? Ushanielewa?
Kwa Miraji hapa tunamaliza ya kwamba wewe bado mpaka yani ile.
Viongozi wa Simba, mimi haki ya Mungu Chagamba, hata ukiniona sehemu nakula nao chakula, ujue kwenye moyo wangu mimi siwaamini. Yaani unatakiwa kwanza ulielewe, sio siku mbona mimi nimepiga picha na useme wote tayari ushafuta kibunda chako. Umeona yule ni kiongozi wangu, umeona kama picha nitapiga naye. Ni mtu mkubwa, mtu maarufu, ushansoma kiongozi wa mpira, kwa nini nisipige naye picha? Lakini ujue simwamini. Mpaka hivi vitu hivi vifanyike.
Sawa Miraji. Vitatu vikamilika. Ndio.
Benchi la ufundi waliache uhuru kwenye sajili zao na kwenye kupanga kikosi. Umeona, na kwenye swala la mazoezi, umeona waache uhuru. Cha pili tumpasue Yanga. Cha tatu, umeona kama nilivyokuambia vitu viwili kwa hiki CRDB, NBC.
Moja.
Tubebe.
Ai, imani hiyo itachelewa Miraji.
Basi kama itachelewa acha mimi nibaki na imani yangu.
Hiyo imani itachelewa. Hiyo imani yako itachelewa.
Acha ibaki nayo.
Yaani nikivifikiria hivyo vitu.
Chagamba, hivyo vitu vinawezekana, ila hivyo vitu vinawezekana na wana uzoefu navyo sana, lakini watapata hasara.
Sawa Miraji.
Umeona, wana faida kubwa sana Simba inapofanya vibaya. Sijui unanielewa? Watapata hasara kubwa sana Simba itapofanya vizuri. Amini mimi ninachokwambia, iko kitu mimi nimekifanyia utafiti.
Sawa Miraji.
Sijui unanielewa Chagamba, iko kitu nimekifanyia utafiti.
Utafiti.
Yaani wanaopata faida ni wachache sana Simba itapofanya vizuri.
Miraji.
Lakini kwenye hasara wengi. Na ukiwakuta Benjamin Mkapa machozi wanatoa, lakini moyoni oya oya.
Miraji. Aucho, Khalid Aucho. Ameagwa na Young African, lakini vile vile yeye mwenyewe amechukua nafasi yake kuiaga timu na amepewa tuzo ya heshima.
Ndio.
Lakini vile vile kuna mambo mengi yanazungumzwa na Aucho, lakini ndo kashaondoka Young African. Utamkumbuka kwa kipi na alikuwa anastahili kupewa kweli tuzo ya heshima?
Ya, amestahili tena, sio Yanga tu. Hata bodi ya ligi na TFF wanatakiwa wampe tuzo ya heshima Khalid Aucho.
Kwa nini?
Katika viungo ambao wameleta ubora sana kwenye ligi yetu. Mmoja wapo Khalid Aucho. Ukimtaja James Kotei, ukimtaja Shabani Kamusoko, umeona, ukimtaja Fraga, umeona, ukimtaja mwanangu Patrick Mafisango, wakina Haruna Moshi Bobani, sijui unanielewa, wakina Banka, sijui unanielewa, wakina Ramazani Chombo Lidondo, Khalid Aucho kwenye huo msafara yupo.
Yumo na yeye.
Yumo. Umeona? Kwa hiyo ni viungo ambao ni wachache sana wanaofanya vizuri kwenye misimu takriban 4-5. Wengine wanaingia na kutoka, lakini Khalid Aucho toka aingie Yanga kila msimu anakupa kitu.
Wanatoka.
Akiumia akirudi, Aucho ni yule yule. Ukiangalia umri wake na kitu anachokitoa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Na mimi kitu ambacho kingine nilichokipenda, wameagana kwa kheri. Umeona, Yanga wamemwacha Aucho kwa kheri na Aucho naye kaondoka Yanga kwa kheri.
Bila shaka hakuna manungununiko.
Kwa hiyo kesho na kesho kutwa kumwona Aucho anarudi Yanga kwa kitu chochote ni kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida.
Umeona?
Yaani kama nyumbani kwake.
Yani kama vile sisi alivyokuja Emmanuel Weku Simba Day, manake huko angeondoka kwa kuchukia usingemuona Simba Day.
Asingerudi yule.
Lakini wachezaji kama wale wanaondoka kwa kheri ndio kitu kizuri cha Gamba, kwa sababu kuna maisha baada ya mpira.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Ndio kitu ambacho walichokifanya Yanga, ndio kitu ambacho walichokifanya Aucho. Manake ataenda, anaweza karudi ukamkuta kocha wa Yanga B. Hayo ni maisha mengine ujue. Au ukamkuta kwenye benchi la ufundi.
Ndio.
Au ni maisha mengine. Au akapewa scout kutafuta vipaji. Umeona? Hayo ni maisha mengine. Sasa vitu vile Chagamba si ndio tunavyovihitaji. So mchezaji anaondoka kwa chuki, mnaingiliana kwa wazazi, mnaingiliana na maisha binafsi. Chagamba sio kitu kizuri. Kesho na kesho kutwa, umeona, huyu atahitaji kurudi.
Ndio.
Mfano mdogo, angalia alivyoondoka Faisal Salum Yanga. Leo hii akirudi Yanga.
Kuna maneno watu watakula tena.
Ndio maana tunasemaje jamani, tupunguze ukali wa maneno.
Wa maneno.
Mchezaji hata kama ataondoka kwa shari, hata kama itauma, basi ya tukae kimya, ni moja la jibu.
Kwanza kuondoka ni maisha yake.
Kesho na kesho kutwa atahitaji kurudi. Enonga aliomba kurudi Simba. Chama aliomba kurudi Simba, tena Chama aliomba kwa utulivu zaidi, yeye alikopo tayari mshahara wake ulipo ule
Miraji kama kuitoa ile kodi.
ule ule aloingia nao Simba.
Kwanza kabisa.
Si unanielewa? Na bila saini fee. Watu wakaambia hapana baba.
Sasa hivi hawataki kusikia.
Wamegaili. Hawataki. Kwa sababu gani? Akuondoka kwa kheri. Umeona, sisi tunajua Chama kaondoka Simba kwa kitu gani. Umeona, hakuna mchezaji ambaye sisi tuliompenda kama Chama. Chama kawafukuza makocha wengi Simba kwa sababu yetu sisi mashabiki.
Na amesababisha mgombane na makocha wengi na viongozi.
Simba tunamfunga Mbeya City 3-1, lakini Chama alitolewa kipindi hiko 1-1, tukamwambia Robertinho utaondoka wewe, huyu hastahili kuondoka ujue.
Kuna mtu ali
Jinsi tulivyomkubali Chama, lakini Chama umeona aliondoka kwa ukakasi sana.
muda mbaya hapo kwa vidonda akatoboa toboa.
Umeona? Ndio maana tumeshindwa kumpokea.
Ndio.
Mbona Ibrahim Ajibu tulimpokea kipindi hiko tuna booster? Kwa sababu aliondoka kwa kheri. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hata kama Chama angeondoka kwa kheri, rahisi kurudi. Kwa hiyo Khalid Aucho akirudi Yanga, umeona, kwa njia yoyote mimi sishangai, kwa sababu kaondoka kwa baraka na ikawachia Yanga baraka. Hayo ndio maisha Chagamba anaotakiwa. Lakini sio unaondoka kwa ukakasi mara hivi, haiko sio kitu kizuri.
Mimi na kitu nataka tumalizie.
Ndio.
Tumetoka kwa Aucho, umezungumza mambo mengi, lakini kuna kauli moja aliwahi kuizungumza engineer akasema ya kwamba wao Young African wanajua ni muda gani wanatakiwa wamwache mchezaji na ni muda gani wamletee mchezaji mbadala wake, kwa sababu kuna wachezaji ukiwang'ang'ania sana unaweza ukajikuta una timu ni mbovu bila wewe kujua, kwa sababu muda wa wachezaji huwa unaisha.
Ndio.
Kabla ya kuisha inatakiwa ushagundua kwamba huyu Miraji mara moja huyu anakaribia mwisho, kabla yake inabidi niwe nishahangaika kumtafuta mbadala wake. Ndio hicho ambacho kimefanyika kwa Aucho pamoja na Aziz Ki pamoja na Mayele.
Aziz Ki sio mwisho. Aziz Ki kauzwa.
Kazi kauzwa ndio.
Yanga wanamuhitaji, lakini kuna watu walikuwa wanamuhitaji zaidi. Na mchezo wa mpira, umeona, hiyo ndio sheria yake mojawapo. Umeona? Mchezaji kutoka hapa kwenda hapa ndio maisha ya mpira. Umeona? Kwa Mayele hivyo hivyo. Ila kwa Aucho ndio kauli hiyo sasa engineer. Wamejua ni muda gani Aucho kafikia mwisho. Umeona, tunamwacha Aucho akiwa bado ana thamani ya kwenda timu nyingine yoyote akiwa na bado ubora. Ushansoma, manake kule anaweza akaja kucheza miaka miwili mitatu. Ushansoma, kwa sababu angalia kaondoka Yanga. Yanga hapa ndani wamechukua vikombe vyote.
Vyote na toka alivyoingia.
Unaona, na yeye katoa mchango mkubwa sana.
Toka alivyoingia.
Tumeona kwenye mchezo wa mwisho kitu alichokifanya Khalid Aucho, kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ukimfuatilia Khalid Aucho kwenye msimu huu, wewe mwenyewe unatamani kuwa naye. Hata mimi hapa kama ningekuwa ndo Mohamed Dewji, mimi Aucho ningemsajili Simba.
Hey, wewe Miraji, kwa nini?
Ya.
Si mimi? Mimi ningemsajili Simba akaenda akamsaidia Yusuf Kagoma pale. Yeah, true kabisa.
Kweli
Haki ya Mungu. Labda nije kujua na chembe chembe kubwa sana za Uyanga. Lakini kama nipo kazini. Unajua kuna wachezaji kama Pogba. Pogba ni mshabiki wa Arsenal. Umeona, lakini akikutana na Manchester na Arsenal yeye ndo anaenda kuwaonesha mimi ni bora.
Anatuanga.
Mimi ni bora.
Nastahili kuwa na mchezaji kama mimi.
Ya. Sijui unanielewa. Wachezaji wenzetu wa Ulaya wanaweka wazi kabisa timu ambazo wanazozipenda. Cristiano Ronaldo toka yupo mdogo ni mshabiki wa Real Madrid. Mbappe toka yupo mdogo ni mshabiki wa Real Madrid.
Madrid ndio.
Lakini yupo PSG alishawafunga Madrid. Umeona pale ni kazini.
Na alishangilia mno.
Kwa hiyo hata mimi kama ningekuwa ndo Mohamed Dewji, Aucho najua kujua kabisa huyu ni mtu ambaye anakwenda kufanya kazi. Hata kama ana mapenzi timu fulani, lakini kazini anafanya kazi. Ningemsajili hata mwaka mmoja Simba pale.
Kwa shaka hapa ni kwamba huenda ana mapenzi na timu fulani. Hiyo ndo mbaya. Lakini kama isingekuwa hivyo.
Yaani kwa Aucho kusema aje Simba alafu akikutana na Yanga kupe kitu kikubwa, hiyo sio kweli. Aucho anaipenda sana Yanga. Hata taarifa aliyoletewa ya kuachwa, oya baba, ilikuwa na ukakasi.
Hivi Miraji unampelekeaje?
Ilichukua muda sana.
Wewe mwenyewe unampelekeaje? Ndio umetuma Miraji kama mbie.
Ilichukua muda sana mpaka Aucho kukubaliana na ile hali. Kwa sababu Aucho ilifika hatua atoe hata ile saini fee. Ila ongezewe kidogo tu mshahara aendelee kutwanga.
Lakini Miraji wewe ungepewa
Sijui unanielewa, lakini injinia akasemaje, mimi nina sheria zangu na nishai kuziongeaga. Alifanya kwa Bangala, alifanya kwa Shabani Juma. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi anaenda kufanya tena kwa Aucho. Ukimwangalia Stephane Aziz Ki, umeona? Yule kauzwa. Na ukija kuangalia bado ana miaka 4 mpaka 5 ya kucheza.
Ya kucheza kwa ubora tu.
Mayele unaona kabisa. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna mauzo afu kuna ile top. Wapo waliondoka top na wapo waliondoka kwa mauzo.
Bwana, mimi nilikuwa na Miraji mara moja tukiwa tunamalizia touchline kabisa mwisho mwisho, nikukumbusha kwamba tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako unazozipitia kwenye maisha ya kawaida ya kazi zako za kila siku ama kazini kwenyewe, nikimaanisha ya kwamba wanakupa bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, bajaji, pikipiki pamoja na gari, unapata bima yake pale. Lakini iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi. Bima zote hizo nilizokutajia, kazi yake kubwa ni kukulindia wewe kile ambacho umekikatia. Iwapo kama umekata bima kwa ajili ya ujenzi, maana yake ni kwamba ujenzi wako kwa 100% uko salama hata kama utakutana na janga lolote. Lakini iko bima kwa ajili ya mali zako, kitu kimoja kimoja ambacho unakimiliki ndani, friji yako ile kubwa, TV yako ya inchi 100, unaweza ukaikatia bima kutoka MJN. Lolote likitokea, una uhakika TV yako itarudi. Na nikukumbusha kwamba wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1, na hayo ni makao makuu yaliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Bila kusahau ya kwamba kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na ukata bima yako bila kunyanyuka hapo kwenye sofa ulipo. Yaani hapo hapo ulipo unakata bima yako, huku mimi bado namalizia tangazo lenyewe. Lakini vile vile usisahau ya kwamba wao wanapatikana kupitia mawakala wao ambao wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, na kazi yao kubwa kukatia bima ndani ya masaa 24. Huyu hapa Kauga Kanzu Classic, huyu sasa hivi anasafisha duka. Ukifika pale duka la Kauga Kanzu Classic, na hii sio kwa wanafamilia Finest peke yake, yoyote ambaye anafika pale, chochote ambacho ulikuwa ukikinunua mwanzoni, aidha kwa shilingi 60,000, ukienda unapewa hivi viwili. Fika pale, halafu wewe utakuja kunishukuru baadaye. Kauga Kanzu Classic makao yake makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma utampata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukran sana kwa kutufuatilia.